Mtu aliyejihami kwa silaha amewaua kwa risasi watoto 19 kwenye shule ya msingi ya Robb iliyoko Texas nchini Marekani, likiwa ni shambulizi baya kabisa tangu mauaji ya halaiki ya mwaka 2021 katika shule ya msingi ya Sandy Hook huko Newton, Connecticut. Wengi wa wahanga kwenye shambulizi hilo bado wanatibiwa majeraha. Usiku wa jana, familia za wahanga zilikusanyika katika kituo cha Uvalde ambako walikuwa wakipimwa vinasaba kwa ajili ya utambuzi wa watoto wao, huku wengine wakiendelea kuwasaka wale ambao hawajaonekana.
They have a list for her name in here, so she's not here. So
Hawana orodha yenye majina yao hapa. Hayupo hapa. Kwa hiyo tutaenda Hondo na kisha San Antonio hadi tutakapompata. Namaanisha nitajaza mafuta kwenye gari na kumtafuta.
I'll fill up the tank and I'll look all night if I have to.
Ni lazima nimpate.
I gotta find her.
Rais Joe Biden wa Marekani na makamu wake Kamala Harris wamelaani tukio hilo na kuzungumzia umuhimu wa kuangaziwa upya kwa sheria za umiliki wa silaha.
Uvalde, Texas. As a nation, we have to ask, when in God's name are we going to stand up to gun When in God's name we do what we all know in our gut needs to be done?
Kama taifa tunatakiwa kujiuliza ni wakati gani kwa jina la Mungu tunatakiwa kudhibiti suala la umiliki wa silaha. Ni wakati gani tunadhani hili linatakiwa kufanyika?
Will you go to Texas, sir? Sir, will you go to Texas?